Kufanyiana vitendo ambavyo si vya kibinadamu. Tuache kuchukua sheria mkononi. Mnapopata uchumi, uchumi wa Kyerwa unakuwa, lakini mnakuwa na tabasamu. Wananchi wanapokuwa na tabasamu wa Kyerwa, basi na sisi viongozi tunaoongoza tunapata tabasamu. Napenda watu mpate hela za kahawa, lakini basi walau zile kahawa umenunua umefanyaje, zipitishe AMCOS. Zipitishe AMCOS ili sasa kuwe na mambo haya mawili. Kwanza, ukipitisha AMCOS, AMCOS hazitakufa. Lakini pili, ukipitisha AMCOS ni rahisi mtu wa halmashauri kuchukua nini? Kuchukua ushuru. Lakini tukianza panya panya, njia za panya, magendo magendo, tunakwenda kuua mnada, tunakwenda kuua AMCOS zetu, tunakwenda kushusha ushuru wa halmashauri, tunakwenda kushusha maendeleo ya wilaya ya Kyerwa. Kwa hiyo unapofanya biashara za kahawa, zingatie hayo mambo. Yaani ikishafika msimu wa kahawa, kina mama wanakimbilia kuja kukulia. Mnawafukuza, mnawanyanyasa. Tena basi mbaya zaidi, na watoto wenu hamtaki kujua kwamba wanakula nini, wanavaa nini. Nyumba ndogo, kahawa zikiisha, nyumba kubwa. Hamtendi haki, hamtendi haki kabisa. Kwa hiyo hili wakina baba, naomba sana, nawaomba sana muache. Natamani kuona wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na diwani, muwe mstari wa mbele kuwaelimisha wananchi kwamba hii shilingi 25 anayeitoa kwa ndoo moja ni kwa sababu ya kufanya mradi ule uwe endelevu na watu waendelee kupata maji. Sasa kama tutawaambia wasichangie maji alafu miundombinu ikaharibika, nani atakwenda kutengeneza? Ndugu zangu wana Nkwenda, najua kero kubwa hapa Mheshimiwa Diwani ni maji, lakini na mimi Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia sana ishu za maji wilaya ya Kyerwa, na kwenye bajeti.